Siku zote tumekuwa wanahabari tunawatumia, wanafanya kazi, lakini unapofika kwenye sehemu ya uchumi kwa ajili ya kuendesha maisha yao, bado wanakuwa kwenye hali ngumu sana. Sasa kama viongozi, kwa ubunifu kama huu, hatuna budi, lazima tuwaunge mkono. Tuwaunge mkono kwa vitendo, sio kwa maneno, kama alivyosema ndugu yangu Ndere Mwaselela. Tusije tukasubiri wakati wa uchaguzi ndio unawatumia waandishi wa habari. Unasema bwana njoo huyu mwandishi wa kwetu, huyu wa kwangu, huyu wa nani. Lakini saa hizi kipindi hiki cha kujenga uchumi wao, hebu tushirikiane kwa pamoja. Tujenge uchumi wao ili waweze kuandika habari wakiwa hawana mawazo. Tukiwajengea uchumi wanahabari, moja, watapata wachumba, wataoa. Pili, watapata wachumba, wataolewa. Tatu, wanahabari watajenga uchumi wao na familia zao. Lakini jambo lingine, litatengeneza uimara kwenye kutoa habari pasipo kutumika na mtu yoyote. Watakuwa wanajiamini kwamba hii story ninayotoa ni kweli naiamini, na wewe unataka kuniwezesha ili nisitoe hii story, haiwezekani, na kwenda kusimama kwenye mstari. Kwa kiwanja ambacho kwa ajili ya MGF, yani jukwaa la kiuchumi la wanahabari mkoa wa Mbeya, ofisi yao kiwanja nitatoa mimi. Kwa hiyo tutawapa kiwanja kikubwa ambacho mtaweza kujenga ofisi ya kisasa. Lakini mkishajenga ofisi yenu ya kisasa, kama kitakuwa kikubwa zaidi, mnajenga na kaukumbi kadogo kanakuwa kama kakitega uchumi kenu. Na kama mnavyofahamu Mbeya, maeneo ya jirani hapa hamna viwanja. Kwa hiyo mkipata Iduda, sijui wapi, sijui Isyesye wapi huko, mvumilie tu, kwa sababu barabara zote tunaenda kuchonga kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtaweza kufika na kufanya shughuli zenu. Tumeelewana jamani? Lakini swala la pili, na mimi nitawachangia pia milioni 2. Leteni barua, hela ninazo pale. Kwa nini milioni 2? Bado tunaendelea, bado tunaendelea. Kwa sababu sisi ni viongozi na kamfuko tuna kidogo, unachomoa kidogo unaweka. Kakipungua ndio hivyo tena. Kama kuku anakuja. Si ndio jamani?